Naam, saizi tunafahamu kuna changamoto ya ajira na ni watu wengi sana tunategemea ajira kutoka kwenye kilimo.
Sawa kabisa.
Unawashauri nini vijana ambao hawajaanza kilimo bado, na wewe ukiwa kama mzoefu kwenye kilimo unashauri nini?
Mimi kwa ushauri wangu mkubwa kwenye swala la kilimo hasa la Watanzania na Waafrika kwa ujumla, na kutokana na nchi inapiga kelele kuhusu swala la ajira, ni shauri kwa vijana wenzangu, ni washauri vijana wenzangu kwamba kulima nyanya, kama utashindwa kulima nyanya ili uweze kujikomoa kimaisha na uweze kukidhi haja ya maisha yako, lima kilimo kepesi, nyepesi.
Ndio, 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 ndio. Kwa mfano zao gani?
Unaweza kulima kama hii inaitwa nyanya chungu, nyanya chungu au kalima biringanya.
Nyanya chungu. Eh. Bilinganya pia zinatoa matokeo mazuri shambani.
Kuna biringanya nazo zinatoa matokeo mazuri sana shambani.
Kwa hiyo ni kati ya zao ambayo mtu anaweza kutumia kujifunzia.
Haya ni mazao ambayo yana gharama nafuu, yana gharama nafuu sana shambani na ni mazao yanachumwa kwa muda mrefu.
Ndio, ndio. Ndio yale yanaweza kuvumilia mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwanza yanavumilia, hayahitaji maji mengi wala magharama makubwa hayahitaji, ila ni zao zuri linaweza likachumwa kwa muda mrefu.
Ndio. Okay.
Mwaka mzima unaweza kuchuma biringanya na mwaka mzima unaweza kuchuma nyanya chungu ambayo ni ngogwe.
Ngo. Ni usafi shambani kwako, palizi, mbolea kidogo.
Yaani kitu kikubwa cha kukizingatia ni usafi na palizi na matunzo ya kama hayo.
Maana nafahamu kwenye bilinganya changamoto yake inakuwa ni ule utitiri.
Ni utitiri ndio nasema gharama zake ni ndogo sana. Dawa za utitiri ziko ni nzuri, ni za bei nafuu na zinaweza kufanya mtu akapenda kilimo.
Okay. Mimi nishukuru, nadhani hiyo watu ambao wanataka kujifunza kilimo watafahamu. Na mtu anaweza kujifunza kilimo bila kufanya au kwa kuhadisiwa tu anaweza kujifunza?
Hapana, mimi ninachokizungumzia, unajua kuna wale watu ambao labda wanasema ni wamesomea labda kilimo, wako madarasani, wako mashuleni wamesomea vilimo.
Ndio. Ndio.
Alafu unakuta yeye hajui jembe wala hajui ardhi shamba inafanywaje.
Ndio.
Kusomea kilimo ikiwa hujalima bado hujajua kilimo.
Ndio. Ndio.
Lazima uingie kwenye kilimo ili uweze kujua kilimo. Kwa mfano, mtu anasema mambo, anazungumzia mahindi, anazungumzia labda maharage, anazungumzia kitu labda viazi au alizeti. Kama hujajua, umesoma hujajua, bado hujakijua kilimo. Mimi ninachosema mtu anatakiwa ajitahidi kulima. Mkulima, ukiingia shambani ukalima, ndio unaweza ukawa umejifunza jambo. Ili kukamilisha elimu yako ya shuleni, jifunze kulima.
Kwa vitendo, kwa vitendo.
Ingia kwenye kilimo, lima kwa vitendo.
Kwa sababu mimi kitu kimoja ambacho najifunza kutoka kwenu watu wenye uzoefu. Mimi ndio kuna vitu hapa nimesoma darasani, lakini ukiingia kwenye field shambani kuna vitu vya ziada ambavyo nyinyi hamjasoma lakini mnavifanya. Kwa mimi kwangu inakuwa ni elimu ya pili na ambayo ndio elimu ya maisha yenyewe kabisa.
Ni kama mimi ninachokueleza, niko tayari kuweza kuwashauri vijana wengine wenzangu kwa kilimo chochote cha mboga mboga cha kuweza kumfanya ajipatie ajira kwa haraka.
Yes. Ndio. Ndio.
Sijakwenda shuleni, lakini naijua sana kwa sababu na uelewa mkubwa wa vilimo vya mboga mboga.
Ndio. And una experience. Safi.
Kitu kama nyanya, kama biringanya nachokuzungumzia, hoho hii hapa, kuna hii nyanya chungu, ni vitu ambavyo navizungumzia kwa sababu navifahamu kiundani na navifanyia kazi.
Na unavifanya. Safi. Mimi
Ni jambo ambalo linaweza kufanya vijana wengi wakapata ajira na wakapata maisha yao kwa haraka.
nikupongeze sana.
Asante, nashukuru sana.
Ndio.